Hivyo rudia tena.
Inasema na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Ehe. Hiyo ilikuwa ni siku ya maandalio.
na sabato ikaanza kuingia.
Mpe mic.
Anayo.
Na nini ikaanza kuingia?
Sabato ndio ikaanza kuingia ya maandalio.
Lakini ni siku ya nini? Maandalio ya nini?
Kwa katika Wayahudi walikuwa wanajiandaa mapema ndio waanze Sabato, kwa sababu walikuwa na imani siku inaanza jioni.
Hapo andiko imesema kuna maandalio na kisha sabato inafanyaje?
Inaanza
Mbona hawakusema ni maandalio ya sabato?
kwa sababu hiyo ni siku ya Friday, bado inaitwa siku ya maandalio.
Aliyekuambia Friday ni siku ya maandalio nani?
Biblia.
Wapi?
Haya, uko na Good News.
Good news. Good news. Kwani hizo hapo mezani ni bad news?
Unajua hata nyinyi mko na Alfars na Albaruani. So ukienda hizi fars kuna wametumia maneno tofauti tofauti. So lazima zote tuzikubali.
Kwa hivyo good news inasemaje?
Inatumia jina hapo Friday.
Hiyo Friday inahitaje?
Na inahitaja.
Inahitaja? Inahitajaje?
Inaita Friday. It was on Friday and the Sabbath was to begin.
Inasema ilikuwa siku gani? It was
Kama
ngoja kidogo, nataka usikie hii maneno. Mimi nimekubaliana na wewe.
wacha ni download.
It was
On a Friday and the Sabbath was about to begin.
oh, kwa hivyo kulikuwa na Friday inafuata.
Alafu Sabato inafuata.
Asante. Huku ni siku ya nini?
Siku ya maandalio kulingana na tafsiri ya King James,
Wanaandaa nini? Ngoja ngoja. Kwa good news inakuonyesha these are two different events. It was a Friday and the Sabbath was beginning. Two different events. Lakini hapa kuna hii ilikuwa ni siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Maandalio ya nini?
walikuwa wanaandaa kwa sababu ya Sabato.
Aliyekuambia nani?
22:21, Deuteronomy I think. Mbili isikae kwa mwili kwa nini kama itatolewa kulingana na Wayahudi.
Asante. Unakuja vizuri.
So
Hata mimi nilikuwa naenda huko, msomaji msomee. Hata mimi nilikuwa naenda huko tu.
sawa, tumekubaliana hivyo. So wewe umekubali hiyo version ama ni download tusome?
Ngoja. Ningekuwa nimekubaliana na wewe, aidha ningekuwa kanisani au ungekuwa Muislamu. Tunaongea kwa sababu hata hatujakubaliana.
Hiyo version hivyo hujakubali Friday ndio maandalio.
Mimi hiyo version umesema inasema it was a Friday. Hiyo maana yake nikileta kwa Kiswahili ilikuwa Ijumaa. Lakini hii kibiblia tunasoma inasema ilikuwa maandalio. Sasa hii siku ya maandalio, maandalio ya nini? Hujatuambia. Umesema twende kwa Kumbukumbu la Torati 21, 22. Twende.
Sawa.
Mi kama ni maandiko na tunafuata. Lakini ukumbuke tu bado mimi swali yangu iko pale pale. Yesu gani huyo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu?
Haya, inasema
Huko ndo natutembeza. Ehe.
akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae juu ya mti, usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Ehe. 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 Mpe maiki.
Anayo.
Ukimwona mtu msalabani amelaaniwa na nini?
Na Mungu.
Hiyo ni siku gani?
Siku yenye inafaa hiyo ni siku yenye inafuata siku ya Sabato.
Hiyo hapo inawasema mtu akiwa ametundikwa mitini asilale usiku kucha juu ya mti, kwa sababu aliyetundikwa mitini amelaaniwa na Mungu. Ni siku gani?
Hiyo ni Friday.
Hapo imesema Friday.
Sawa, hebu soma hapa Luke 23.
Ngoja kwanza. Hii andiko umeileta, sikiza, hizi si namba za gari. Mpaka tuelewe andiko, tutarudi tu huko kwa good news yako, kwa sababu hiyo mezani imekaa ni bad news. Hakuna tatizo. Hiyo ni Biblia, unakataa moja, unatafuta ya Google ingine, na tutaenda hivyo hivyo.
Sawa. Yeah.
Lakini ulikuja kwa hii andiko ya Kumbukumbu la Torati ili kutuonyesha kwamba ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na andiko iko wazi. Ikiwa mtu amefanya dhambi ipasayo kufa, mzoga wake usikae juu ya mti siku gani inayofuata Sabato.
Yeah. Inaitwaje?
Sabato gani
Ya Mungu.
ya Mungu gani? Ziko nyingi tu. Yesu atoka Sabato yake ni Ijumaa.
Sawa, sawa. 7 1. Ngoja, ngoja ni Sabato gani basi?
Ngoja ngoja kidogo, ngoja huko kwa Sabato tutafika, walimu wako wengi, mimi niko hapa msalabani. Lakini ya kujua Sabato ni siku gani? Yesu atongareni Sabato yake ni Ijumaa. Wewe Sabato yako ni Jumamosi, na mtu wa Jumapili Sabato yake ni Jumapili. Sasa ili uweze kuniuliza sijui Sabato siku inayofuata Sabato, lazima unikujie na andiko inayosema Sabato siku fulani kwa mujibu wa Biblia.
Ndio niweze kujua siku inayofuata ni gani.
Sawa.
Lakini kwa mujibu wa ile andiko ambayo umeitoa, na ili lisomo lisikuwe mrefu, naendea tu kwa hii andiko ambayo umekuja nao mwenyewe. Inasema ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, anafanyaje?
Atatolewa kwa msalaba.
Atasulubiwa. Kwa hivyo ukimwona mtu msalabani amefanya dhambi ipasayo nini?
Kufa.
Kwa hivyo wewe unataka kuhakikishia watu wote kwamba Yesu alikuwa mtenda nini?
Kwa Yesu hiyo sheria ya apply.
Kwa Yesu haiapply.
Kwa sababu
Kwa mujibu wa Biblia, anayesulubiwa kafanya nini?
Kalaaniwa.
Kwa hivyo kwa utaka kuambia watu wote kwamba Yesu kafanyaje?
Yesu hakulaaniwa.
Ukimwona mtu msalabani amefanyaje?
Amelaani. Yesu unajua walimuonea, walimsingizia. Unaona?
Sikiza, maandiko haikusema kwamba mtu akisingiziwa. Maandiko imesema ukimwona mtu msalabani amefanyaje?
Amelaaniwa.
Waislamu wangapi mnasema Nabii Isa hakulaaniwa? Mkono juu. Unaona, ndio maana tunasema hajakufa. Wewe unasema Yesu kafa.
Tulia, tulia kidogo, tulia kidogo.
Ngoja kidogo.
Tulia kidogo.
Wewe unasema Yesu kafa.
Unajua Yesu alikuwa hajafanya makosa ndiye atundikwe.
Kwa hivyo
Lakini Wayahudi walimuonea, tuseme, yani walisema amejifanya amekona makosa, wakamforce. Unaona? Lakini ukifuatilia kwa matendo yake ya Biblia hakuna mahali alikosea. Unaona?
mpe maiki. Mpe maiki.
So, hebu tusome Galatia 3:13.
Ngoja kidogo. Yaani mbona unanionea 18? Mimi nataka tuende hapo alafu unasema 3:13 wa Galatia.
3:13 Wagara
Mimi nashangaa, yaani kila andiko yenye nataka wewe ndio unatoa.
ndiye anaitoa,
Leo hata sina kazi hapa. Maandiko napewa tu.
anakurahisishia. Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Mpe maiki, amefanywa nini?
Amefanywa laana.
Kwa hivyo kafanyaje?
Sio ukifanywa unakuwa laana. Kuna tofauti ya kufanywa.
Wewe.
Kwani ukifanywa inakuwa mimi, for instance, ngoja nikupe mfano. Nikuone, nikuje hapa niseme nilikuona ukiiba mahali. Na in real sense ulikuwa hapa kwa mkutano huko umeiba. So mimi nimekufanya mwizi. Ni ukweli wewe ni mwizi na ulikuwa hapa.
Wakati
Sio ni kukufanya nimekufanya. Sio, so ikifanywa sio eti imekuwa.
ukifanya sio
Imekuwa.
malizia.
Acha tumalize hii andiko. Inasema maana imeandikwa, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu ajikwee juu ya mti.
Maana imeandikwa. Mpe maiki.
Anayo.
Amelaaniwa kila anayesulubiwa, sawa?
Yes.
Yesu kasulubiwa. Kila anayesulubiwa amefanyaje?
Amelaaniwa.
Kwa hivyo Yesu wako kafanyaje?
Alifanywa hapo juu.
Wewe rudi hapo andiko.
Hapo unataka tuchukue hii ya chini hapa juu taki.
Rudi hata hapo juu.
Tuanzie juu. Alifanywa laana. Ipo hapo.
Aliyefanya laana nani?
Watu.
Wapi? Wapi?
Wazee wa makuhani na Wayahudi walikuwa kwa msikiti.
Asante.
Nyinyi ndio mlimfanya laana. Akajifanya sawa na Mungu.
Asante.
Msulubisha.
Asante.
Nyinyi.
Alafu aliposulubiwa akawa amelaaniwa na nani?
Nipe andiko ni Mungu amemlaani hapa.
Mpe maiki.
Toa andiko.
Hiyo hiyo andiko 3:13. Wewe vipi?
Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu ajikwee juu ya mti.
Maana imeandikwa. Mpe maiki.
Anayo.
Sababu ya hii andiko kuandikwa ni kwa nini?
Kwa sababu tuelezwe mbona Yesu aliandikwa kwa msalaba.
Ili atukomboe kutoka kwa laana ya nini?
Alifanywa ndio tuko eti na ni maandiko.
Wewe.
Mimi natoa andiko alafu
Andiko yenyewe imeanza vizuri. Kristo ametukomboa katika laana ya nini?
Haikuanza hivyo, soma.
Rudia. Wewe vipi?
Asikilize kwa makini.
Yaani andiko iko hapo hapo tena umeitoa mwenyewe alafu uijui.
Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Mpe maiki.
Ana.
Kristo amefanyaje?
Ametukomboa katika laana ya Torati.
Torati kutoka kwa nani?
Kutoka kwa Nabii Musa.
Torati kutoka kwa nani?
Si Musa ndiye amepewa
Amepewa kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo Mungu alikuwa anampatia Musa nini?
Torati.
Ambayo hapo imeitwa nini?
Laana. Rudia tena.
So umetaka sasa tuangalie andiko moja kwa moja. Mimi nilikuwa nakuhurumia. Rudia tena andiko sasa. Nimeamua nitoe speed governor. Tuone kama tutafika.
Weke namba 2.
Anza.
Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Mpe maiki.
Anayo.
Kristo ametukomboa katika laana ya nini?
Ya Torati.
Musa kapewa Torati na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo Mungu kampatia Musa nini?
Alimpatia Torati.
Hapo imeitwa nini?
Haijaitwa, laana.
Rudia tena.
Hapo kuna andiko hapo imesema, hebu rudia.
Inasema Kristo
Hii ngoja msomaji, hii mambo ya kuamini Yesu alisulubiwa ni mzigo.
mzigo.
Ile itaingia kwa Torati.
Angalia mizigo unabeba hapa saa hii.
Sawa, rudia.
Hii ni mizigo unabeba.
Hii ni mizigo hii. Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Mpe maiki.
Yeah.
Laana ya nini?
Ya Torati.
Hiyo laana alipewa nani?
Musa.
Kwa hivyo Musa akapewa nini na Mungu?
Torati.
Ambayo ni nini?
Unataka niseme laana?
Biblia imesema ni nini?
Sawa, laana. Halafu
Kwa hivyo naamini Torati ni laana.
kwa akili zako umeinterpret ikasema kama ni laana.
Sio akili zangu.
Unajua ukisoma Deuteronomy nasema Mungu ameweka njia mbili mbele yenu, laana na baraka. So laana ni hapo wakati mtamwasi na baraka ni wakati mtamtii. So wewe umekuja ukachukua kitengo hii ingine ukaifanya laana.
Asante. Asante.
Unajua kidogo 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 kidogo.
Tuende na hiyo ni
Kwa yule mwanamke mwenye alikuwa amezini, Torati ilikuwa inasema apigwe kwa mawe. Lakini Yesu alipokuja ikakuwa amesadikisha, ameifafanua vizuri, ikakuwa sasa haupigi kwa mawe na mwenye anavunja Sabato apigwi. So vile alitundikwa, hizi stori zote za watu kuuana, eti huyu amezini mpige kwa mawe ziliisha.
Ngoja kidogo.
So mtu yeyote akizini atakuwa responsible wakati wa mwisho, yeye na Mungu. So hiyo ndio ilimaanisha Yesu before ingie kwa msalaba, hiyo ikuwa hiyo Torati ilikuwa bado iko. Lakini hakuitangua.
Ngoja. Ngoja. Ngoja kidogo.
Yes.
Hapa ndipo tunaendelea nao, msomaji usifunge. Lakini mimi najua ukigusa kidogo, mimi nagusa kidogo. Umesema yule mwanamke alikuwa yuko chini ya laana ya Torati ya kutaka kupigwa mawe. Alafu Yesu akamkomboa, sawa? Alikuwa amekufa.
Nani?
Yesu
Yesu.
alikuwa amekufa.
Hapo Yesu hakuwa amekufa.
Kwa hivyo kumbe anaweza komboa watu bila kufa.
Hapo nyuma kabla Yesu akufe. Tulia kidogo. Hapo, tulia kidogo.
Ngoja. Hiyo mimi nilikuwa nataka tu nijue. Kwa hivyo Yesu anaweza komboa watu bila kufa, si ndio?
Unajua, wacha nikuexplain. Nataka siwezi kupea ndio au la. Wakati wa kitambo watu walikuwa wanachinja kuwakilisha kukufa kwa Yesu, lakini alipokuja na akakufa kwa imani yetu, kuchinja iliisha. So hata wakati wa Yohana watu wako wanahubiriwa, jamini Yesu amekufa ukombolewe, kwa sababu Yesu wako ashakufa, unabii ukuwa umetimia.
Okay.
So hao wenye kabla Yesu akufe kwenda hapo nyuma, njia yao ya wokovu ilikuwa tofauti na hao wenye wamekufa wakati Yesu ashakufa kuja mbele, wokovu yao ni tofauti.
Kwa hivyo kwa ufupi, ili tusichukue muda, kwa ufupi na kwa uchache, Yesu alipokuja akafa, alichukua dhambi zako.
Yesu
Alipokuja akafa. Yaani najaribu kupunguza, kwa hiyo wote naona nakupeleka unaenda ukijikanganya. Mimi nataka kukusaidia na kufanyia kazi rahisi ili tusichukue muda mrefu kwa hili somo.
Yes.
Yesu alipokuja akafa, alichukua dhambi zako.
Kabisa. Alikufia ile dhambi ya baba yetu Adamu, lakini hizi za huku ile ya asili.
Oh, kwa hivyo ngoja kidogo. Kwa hivyo Yesu alikufia dhambi ya Adam. Na yako nani alikufia?
Hii yangu ninaambiwa ni tubu.
Oh, kwa hivyo Yesu hana haja ya kwenda msalabani.
Ile dhambi ya Adamu ndiye aliendea, si eti hana haja.
Hiyo dhambi ya Adamu.
Sasa tukisema pia tukisema kidogo,
Ndio mimi nikakuuliza, ngoja kidogo. Kama hao watoto wanakuelewa. Sikiza, wewe umesema Yesu alikufia dhambi ya Adamu. Wewe yako nani alikufia?
unajua mimi nimetokana na kizazi cha Adamu.
Haina shida. Mimi nakuuliza, wewe nani kakufia dhambi yako?
So si Yesu huyo pia.
Yesu.
Usiniulize sikuwa huo wakati, lakini niko na hiyo lineage ya Adamu.
Sikatai. Wewe aliyekufia dhambi yako ni nani?
Yesu.
Yesu. Una uhakika? Kabisa.
Kabisa.
Kati ya wewe na Yesu nani anasema kweli?
Yesu.
Mpe maiki.
Sawa.
8:23. Mimi unataka conclude. Tuende kwa swali lingine.
8:23. Kitabu ni cha Yohana. Inasema Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Mpe maiki.
Anayo.
Yesu anasema mtakufa katika
Maliza andiko, huo ujanja tumezoea. Hapo chini. Kwa nini watakufa dhambi zao hapo chini?
Amalizia, kwani kuna shida?
Hakuna shida. Inasema basi Wayahudi wakasema, je, atajiua?
Si unaona?
Inasema kwa kuwa asema mimi niendako nyinyi hamwezi kuja. Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Mpe maiki. Huyu wa juu anaenda zake, nyinyi wa chini mtakufa katika
dhambi zao.
Wewe uko juu.
Hapo
Wa chini wanakufa katika
tulia kidogo. Unajua
Nimalize.
Tulia kidogo. Najua wewe ndio umetumia ujanja hapo. Aliwaambia watakufa kwa dhambi zao kama wasiposadiki yeye ndiye.
Mpe maiki. Hiyo kuweka maneno kwa maandiko wacha.
Sawa,
Huku kwote unaweka maneno, rudia andiko.
Ungenipea muda ningetafuta. Aliwaambia mtakufa katika dhambi.
Sasa unatafuta na iko hapo.
Kwa sababu walishindwa kutambua yeye ndiye.
Mpe maiki. Wewe unataka kutafuta na andiko ndio hiyo nishakupa. Rudia tena.
Andiko iko hapa. Inasema basi akawaambia tena, mimi niendako.
Yesu akawaambia tena. Anzia hapo kwa hiyo 23.
Inasema basi akawaambia, mimi niendako nyinyi inasema
Usome 23 wewe.
Akawaambia, mimi ni wa chini.
Hata usomi hapo. 23.
Inasema 23 inasema akawaambia, nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo nawaambia ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu.
Mpe maiki.
Anayo.
Ameweka vizuri.
Kwa sababu hapo chini, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Asante.
Ndio nikakwambia wewe ni muongo.
Taratibu, taratibu. Yesu amesema mimi ni wa juu na nyinyi ni wa nini?
Ni wa chini.
Usiposadiki Yesu ni wa juu na wewe ni wa chini, utakufa katika nini?
Asiposadiki na kusema hivyo.
Mpe maiki.
Kwa sababu soma hapo chini. Kwa sababu
Inasema kwa hiyo naliwaambia,
pia kwa sababu
Haina shida. Wewe unajua
inasema kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Nani? Mimi ndiye nani?
Yeye ndiye mwana wa Mungu.
Rudia andiko mwanzia hapo mwanzo wake. Imeshasema nani? Wewe ndio unataka kuleta mwana wa Mungu hapo. Soma.
Inasema kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye.
Ndio msomaji, anzia andiko. Mimi ni wa juu, nyinyi ni wa chini.
Inasema akawaambia
Ndio identity hiyo. Ngoja msomaji, napoongea tulia ndio ieleweke.
kabisa.
Hii identity ingine huyu anaingiza kwa andiko, lakini identity tunayotafuta katika hili andiko, Yesu mwenyewe anasema mimi ni wa wapi?
Wa juu,
Na sisi Mpe mic.
wa chini.
Unasadiki? Unasadiki?
Nasadiki yeye ni wa juu.
Na wewe?
3:20 wa Filipi.
Hapo hapo.
Sasa umeniuliza 3:20 wa Filipi.
Unaona? Unaona, wewe ndio Yesu anakuambia utakufia dhambi yako. Kwa hiyo anakuambia wewe ni wa juu, nikikuuliza unaamini? Na wewe unaamini wewe ni wa chini. Wafilipi ndio anakuambia utakufa kwa dhambi yako.
Si ndio? Wewe umetoa andiko. Si Biblia inajieleza, hatuwezi. Hebu soma 3:20.
Hiyo andiko haijaisha. Tena Wafilipi imeandikwa na Paulo.
Lakini
Tunamwacha mwenyewe. Sikiza,
mwalimu, sikia kidogo, turudi mahali tulikuwa. Mimi nilikuwa nataka kukuuliza Yesu alikufa kwa mujibu wa Korani, lakini vile tulianza ulinipeleka kwa Biblia.
Unajua ndugu yangu, wewe uliniuliza, unaamini Yesu alikufa? Nikasema hapana.
Nikataka unieleze kwa Korani, lakini ukatangulia kuniuliza.
Ngoja. Ngoja, na mimi nikakuuliza, wewe unaamini kwamba amekufa?
Nikakwambia ndio.
Ndio nikataka ushahidi. Kwa mfano hapo ulipokaa umekufa? Hapo umekaa umekufa? Hapo penye umekaa umekufa?
Hapo mahali niko. Najua maandiko yanasema nakufa kila siku, so sijui ni kukufa gani unamaanisha.
Ndugu yangu,
Nyinyi mkilala mnasema ni ya kufa.
ngoja, ngoja.
So unataka
Nakuuliza, hapo penye umekaa, sio penye umelala, hapo penye umekaa umekufa?
Sijakufa.
Hujakufa? Sihitaji ushahidi kwamba hujakufa na naona uko hai, lakini nikisikia kwamba umekufa nitataka ushahidi.
Sawa, sawa, sawa.
Huyu jamaa mbona namuona hapo na ananiambia amekufa, si nitataka ushahidi? Mimi naona Yesu yuko hai, sihitaji ushahidi, yuko hai tu vile wewe uko hai.
Sasa wewe mwenye kudai kafa ndio ilibidi utolee ushahidi wapi kafa. Kweli au si kweli Waislamu? Mimi sina haja ya kutafuta kama Ruto yuko hai na kila mtu anajua yuko hai. Ehe.
Sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu.
Kwanza inampatia sifa yake Yesu mwana wa Mariamu. Wewe ulikuja kuua mwana wa Mungu hapa. Yesu mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, sio Mungu mdogo. Endelea.
Inasema hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walimbabaishia mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
Unaona wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
wamo katika shaka na jambo hilo
wako na shaka, na wewe una uhakika. Ungekuwa na uhakika ungetupatia andiko moja ya maneno yakaisha. Kweli au si kweli Waislamu?
kabisa.
Hiyo muda yote you are beating around the bush, kwa sababu hujui nini unaweza sema ya hakika ya kuthibitisha kwamba Yesu kafa. Na kama uko nayo nipe, kama huna namrudishia mwenyekiti. Wapi andiko Yesu kafa?
Ufunuo 1:18.
Ufunuo 1:18. Yaani hiyo muda yote singekuwa nilitoa tu kitambo turudi kanisani. Hiyo muda yote ningekuwa nimekaa hapo na kwa meza tukisumbua hapa Ustadhi Karanja na Abdurazak.
Hatari.
Kumbe ulikuwa nayo. Soma.
Inasema, nami nalipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Ampe mic. Nani?
Yesu.
Nimekuambia Yesu.
Revelation 1 verse 1 ndio tuone hapo juu ni nani alikuwa amepea haya maneno John.
Soma.
Inasema ufunuo Yesu Kristo
Alafu mwenyekiti
Kumbe ni ufunuo wa nani?
ngoja, akiniongeza andiko lingine mnarudi kukaa. Si nimeuliza kama ana hakika tupatie andiko. Ametoa hii, amesharuka kwa Yohana, Ufunuo wa Yohana 1:1. Inasema ufunuo wa Yesu Kristo.
aliyopewa na Mungu.
Mpe mic. Aliyepewa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo ufunuo huo ni wa nani?
Ni wa Yesu na Mungu.
Anapewa na nani? Sasa nani anaongea hapo chini?
Si ni Yesu anapea Yohana.
Ufunuo ulikuwa ya Yesu kwa Yohana.
Ufunuo imetumika, imetoka kwa Mungu ikakuja kwa John, then ikaenda kwa ikakuja ikatoka kwa Mungu ikaenda kwa Yesu, then ikafikia John.
Andiko.
Revelation 1:1 hapo tu.
Haya, mpe mic soma, mimi naenda kukaa.
Inasema ufunuo wa Yesu Kristo.
Mimi unajua huwa sina maneno mengi, ukinipa andiko natulia. Kama hakuna andiko nazidi kutoa. Hapa maelezo yako utasema tu. Ukipelekea Martha Koome atakwambia ni hot air. Hapa tunataka maandiko.
Maandiko inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Mpe mic. Umemsikia Yohana hapo?
Ha?
Kuna Yohana hapo?
Unajua sasa sitaki tusome mpaka 18, kutoka 1 mpaka 18. Ha?
Nimekuuliza kuna Yohana hapo?
Si ndio?
Mwenyekiti. Unajua mimi naona sasa hapo tutakuwa tunamaliza time. Biblia inasema ufunuo wa Mungu amempatia Yesu. Wewe unasema ni ufunuo wa Mungu alimpatia Yesu, Yesu akapiga through pass mpaka kwa Yohana. Kwa maneno ya mdomo tu.
Ah, soma verse 9.
Hatuendi hivyo.
1 verse 9 hapo.
Ngoja, ngoja, ngoja we, ngoja kidogo, mwalimu amekaa chini. Usiongee peke yako. Chukua mic. Uko na shida, you have the problem.
Kama wewe tu.
Mimi sina shida, ndio mimi niko hapa kama mwenyekiti. Nasema hivi, I am the chairman here.
Ah, sawa sawa. Ah, yeah, okay.
Wewe uko na shida. Wewe haujui, lakini hautaki kujua kama wewe haujui. Unataka kubishana. You know, if you argue, then you will not get the point, you will not get the answer. Wewe kama umekuja hapa kutaka kujua kitu, uliza swali tena useme mimi sijui, mwalimu nifundishe. Lakini sasa wewe uko na majibu yako mfukoni. Nikuulize hivi, wewe si umesoma Biblia miaka mingi kanisani wewe?
Ndio.
Unashiriki kanisa gani?
Nashiriki kanisa la Sabato.
Ya Sabato.
Eh,
Very good. Wasabato nyinyi kama ni wasomi, kitabu cha Ufunuo Yohana wakati inaandikwa, Yesu yuko mbinguni ama yuko hapa duniani?
eh. Wakati kitabu cha
Ya Ufunuo Yohana.
Yesu yuko mbinguni.
Yuko mbinguni. Sasa huyo wakati wa Ufunuo wa Yohana tunaambia kwamba ati amekufa ni nani hayuko na ako mbinguni? Huyo ni nani huyo katika Ufunuo wa Yohana?
Inasema hapo katika Ufunuo wa Yohana alikufa na sasa yu hai.
Ndio nakuuliza ni nani huyo?
Ni Yesu.
Ngoja, ngoja. Huyo mwenye yuko mbinguni ni nani na huyo aliyekufa ni nani? Ni wawili hawa.
Huyo mwenye ako mbinguni inasema hapa nalikuwa nimekufa, nalikuwa past tense.
Oh, nani anasema alikuwa amekufa?
Yesu.
Oh, kwa hivyo mtu alikuwa anajua kama alikuwa amekufa, anasema mimi nilikuwa nimekufa. Kwa hivyo Yesu alikuwa anajua eh?
Si ndio alipewa ufunuo na baba yake hapo juu 1:1.
Oh, anasema alikuwa amekufa. Yesu.
Yes.
Hey, Waislamu takbir. Wala ni maajabu. Yaani mtu anatabiri kifo yake. Hebu tumuulize, ampe mic. Mahali nilipo nyinyi hamwezi kuja ni wapi? Marko 6:19. Mwielewi. Tutamfundisha Biblia hii.
Kumfunza taratibu.
Unajua hawa kanisani wanataka tu kuimba mbele mbele ya tawale, nyuma nyuma ya tawale, mpaka chini ya tawale, Bwana Yesu atawale. Kazi yao ni kuimba tu. Biblia wamefunga hapa, hawasomi. Sasa kumtolea andiko Yesu akukufa, Muislamu anashangaa. Anasema wewe Muislamu wache bwana. Wewe unafundisha Biblia. Wewe unaimba, Muislamu anasoma. Wewe unaimba, Muislamu anasoma. Sasa usishangae na Muislamu kujua Biblia, sababu wewe uliimba miaka yote, Muislamu akasema hii kitabu sasa si ya kuimba, ni kusoma ujue ukweli. Lakini kama utaimba hautajua ukweli maisha yako. You will never never know the truth. Soma andiko.
Marko
6:19, kitabu cha Marko.
6:19. Haya inasema hivi, naye yule Herodia.
Sio sita.